Sogea basi huku, sogea karibu na matajiri. Ehe, wewe kwa siku unaogaga mara ngapi? Na lazima nijue kabisa kabla sija kutongoza, nijue kabisa bili ya maji kiasi gani.
Hivi utakuwa na akili timamu kweli wewe kaka? Kwa sababu haiwezekani utoke huko from nowhere ukutane na mtu njiani humjui, alafu unamuuliza maswali kama hayo.
Msemo mwenyewe unasema usimdharau usiyemjua. Mimi si ndo nijui sasa hapo naanza uje sasa. Huwezi jua. Watu wengine mahotelini, tuna mahoteli za kwenda kwenye majokofu. Usione hivi wengine ndani tuna minyang'ula, tuna mihela. Tunajivesha vesha, tuna new sometime tusijulikane. Sema hapo ni kuangalia dangu wewe unaogea kopo. Ili kopo. Yaani kama napata picha vile unavyoogea kopo wakati wa baridi unaogea hivi. Unaacha nyuma. Kwa hiyo tunafanyaje? Nikusaidie uende kwenye majokofu. Leta namba. Poa.
Hebu niache.
Kwa hiyo unajikuwa mbishi au? Basi baki na hali yako. Sikufichi dadangu umepauka. Upauko unao. Nikusaidie tu. Fika Muzungu Cosmetics. Muzungu Cosmetics. Wapo Kariakoo. Msimbazi opposite na Shell ya Big Bone, jengo la Wiliza Shops. Ukachukua vipodozi dadangu, uso kwa upakaji huu, unaogea kopo, umepauka maskini ya Mungu, mataita kama sisi unatukataa. Sasa ndo nini? Nenda Muzungu Cosmetics.
Ona, sijakukataa mimi.
Eh?
Sijakukataa.
Kwa hiyo unafanya?
Mimi sina yaani nashindwa hata kujielezea. Kwanza naomba niombe msamaha, nisamehe kwa kile kilichotokea.
Aha.
Alafu nilikuwa naomba uwe mimi mpenzi wangu.
Alafu
Unisaidie, si unaona kakangu hali yangu, unisaidie unipeleke Mzungu Cosmetics na nini kidogo nionekane.
bado hujasema.
Usinifanyie hivi basi kaka, nisaidie.
Na utasema.
Kaka, nakuomba, nipo chini ya miguu yako.
Yaani mpaka useme.
Usinifanyie hivyo.
Yaani hapo bado si umenikataa?
Hapana kaka, mimi sijakukataa.
Utapigwa na jua wewe.
Nakupenda jamani kaka.
Wewe koma.